Vizuri, neno linasema kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali ataishi kwa sababu ya kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu. Fungua moyo wako, mwambie Mungu akaweze kunena na wewe. Mwambie Mungu akukemee, akubadilishe, akuonye kupitia kwa neno lake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tukawekewe mikono yetu pamoja vizuri tunapomwalika mtumishi wa Mungu ambaye atatulisha neno la Mungu siku ya leo. Tuweke mikono yetu pamoja, mikono yetu vizuri, tupambe maua mazuri, maisha, maua ya kijani, maua ya manjano, maua mekundu, maua ya kijani kibichi. Mwambie abarikiwe, ainuliwe na Bwana. Tuweke mikono yetu pamoja vizuri tunapomkaribisha mhudumu wa neno la Mungu siku ya leo, none other than Reverend Mutua. Mikono pamoja, makofi na vigelegele.
Amen. Amen. Mnaweza keti, tunaweza chukua viti vyetu. Check one two. Hallelujah. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Check one two. Maisha yangu yote nampa Bwana. Maisha yangu yote nampa Bwana. Sauti imeenda lakini itakuja. Sitaiambia ikuje, itakuja. Sauti imeenda na itakuja. Na si tafadhali, itakuja. Na kama haitakuja, haitakuja. Amen. Na si tafadhali, kama haitakuja, itakuja. Amen. Hallelujah. Piga Yesu makofi. Shangwe vigelegele kwa Yesu. Hallelujah. Yes. Baba Mungu, ninakushukuru adhuhuri ya leo. Ubarikiwe milele. Mbele zetu Mungu tunalo neno la uzima. Tunapolisoma neno hili tupe kulielewa. Saidia tukalitende neno adhuhuri hii. Tumia kama chombo kwa ajili ya watu wako Bwana. Baba, neno lao. Ee Mungu, tukuzwe maishani mwa kila mmoja. Falme ukahimidiwe milele na milele. Wewe ndiye Mungu, hakuna aliye kama wewe. Katika jina la Yesu Kristo. Roho ya kupinga neno, uzito na usingizi usioeleweka, ukashindwe kwa jina la Yesu. Roho ya kuiba neno wakati inaposikika masikioni mwao, hauna nafasi mahali hapa, milele umeshindwa. Baba, ninakushukuru. Tumia kama chombo kwa sifa na utukufu kwa jina lako. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Haleluya. Naomba unipe masikio yako tu, nitegee masikio kwa ufupi tu, na ninaamini ya kwamba utaenda kubarikiwa. Mimi kuna msemo huwa inasema na huwa inafanya kazi ndani yangu. Mimi huwa inasema aliye kwa kubarikiwa hata anaweza barikiwa kwa dakika 10 peke yake, na asiye wa kubarikiwa hizo dakika 10 hata asitamtosha bado. Aliye wa kubarikiwa anaweza barikiwa na hata masaa 3, anaweza barikiwa na injili ya masaa 3, Na asiye wa kubarikiwa, hata nikihubiri masaa 3 hatabarikiwa. Na yote ni kwa ajili ya utukufu wake Kristo. Siku moja Paulo alihubiri injili hii, ni kana kwamba walikuwa kwa kesha. Alihubiri na kuna kijana alikuwa anaitwa Eutychus. Kuna kijana alikuwa anaitwa Eutychus. Alikuwa ameketi kwa dirisha. Injili ikapamba moto. Yeye naye alikuwa ni wale mara wako ndani, mara wako nje. Yeye alikuwa ameketi dirishani, macho moja iko kwa Paulo, macho ingine inaangalia, na tena walikuwa kwa ghorofa, na macho ingine inaangalia mataa ya mjini yakiwaka, ma red, ma blue, ma yellow. Sasa punde si punde, yaliyo nje yakamzidi nguvu. Ghafla bin fu, mara moja chini kutoka ghorofa ya tatu. Na ndiposa maandiko yanasema heri ukuwe moto ama ukuwe baridi, usiwe katikati. Eutychus hakuwa ndani na hakuwa nje, alikuwa hapo katikati. Kilimpata. Ama nitumie ile neno tunatumianga. Wewe nyamaza, wewe malizia. Hakuwa nje, hakuwa ndani. Eutychus. Kwa hivyo mimi nasemanga heri ukuwe ndani kama ni kukua ndani, na kama ni kukua nje, kuwa nje cha ukweli. Haleluya. Sijui kwa nini nakwambia haya, hata neno iko huko. Heri ukuwe ndani ama ukuwe nje. Yesu akasema heri ukuwe moto ama baridi kuliko kuwa wewe si moto wala wewe si baridi, wewe ni vuguvugu. Biblia inasema Yesu akasema nitawatema nje. Hebu nikupatie ufunuo hilo neno, nitawatema nje. Nikianzia mahali pale kuna mtumishi Elisa, nikuje kumalizia pale kuna Jeremiah. Ni Lichi. Nimesema nikianzia pale kuna mtumishi Elisa, nikiwauliza hivi nikuje kumalizia pale kuna Lichi. Nikiuliza kila mtu unapenda chakula gani? Mtaniambia hata zingine siwezi tamka. Mnazitamka kizungu kizungu, ile imepita kujua kwangu. Sasa nataka nikwambie kitu. Nikuonyeshe ufunuo wa Yesu aliposema atakutema nje kama wewe si moto wala si baridi. Na injili haiko huko, sijui kwa nini natamka haya. Hicho chakula unachokipenda na umewahi kukikula, mimi najua saa hiyo unameza mate. Ile utaniambia mkimo, ile utaniambia chapati na nyama. Ufike kwa mwingine akwambie mtokoi. Mimi najua umepika muwe kama huyo. Hicho chakula unachokipenda nataka nikupatie homework. Siku moja kitafune tu, na kabla haujakimeza, vile unasikia yake inateremka vizuri, kiteme nje. Niambie kiteme kwa kiteme tu kwa kijiko. Na niambie kama utakirudisha kwa mdomo tena. Na ile chakula unapenda kabisa, utarudisha kwa mdomo? Kwa nini umetoka kwa mdomo na ndio utarudisha? Haleluya! Hivyo ndivyo Yesu anasema atakutema nje brother, atakutema nje sister. Ukitemwa nje my friend, we hivyo utatema hicho chakula unachokipenda na huwezi kukirudisha kwa mdomo. Ndivyo Yesu anasema atatema mtu nje asipokuwa baridi ama moto. Heri kung'ang'ania msalaba kuliko kung'ang'ania Jehanamu. Sauti nimekuambia utakuja, na kama utakuja utakuja. Heri kung'ang'ania msalaba kuliko kung'ang'ania jehanamu. Basi haleluya, haleluya. Kwa sababu unapenda kuandika maujumbe, andika ujumbe wa leo. Andika kwa ile lugha iko rahisi kwako, kwa sababu mimi lugha hazinisumbuangi. Mimi lugha, kama kuna mtu asumbuangi na lugha ni mimi. Sijalingi. Hii ikileta mchezo na switch kwa ile ingine, ikileta mchezo na switch kwa ile ingine, injili inaendelea. Haleluya. Andika hivi: this journey has no resting points. This journey has no resting points. Safari hii haina kituo cha pumziko. Leo nitakuwa mwalimu kidogo, utaniruhusu tu niende polepole kama mwalimu, na kwa dakika chache sana mimi najua utapata dalio yako. This journey has no resting point. Wakorintho wa pili 5:17 inasema hivi: na mtu akiwa ndani ya Kristo ni kiumbe kipya, tazama ya kale yamepita, yote yamekuwa mapya. Wapendwa, kuna wakati ambao haukuwa unamjua Yesu. Kuna wakati ambao haukuwa umeokoka. Kuna wakati ambao ulikuwa unaishi vile unavyotaka kulingana na mambo ya dunia hii. Lakini siku moja ukasikia habari za Yesu, ukasikia injili hii ya msalaba, na ukaamua na moyo wako kuingia ndani ya Yesu, pamoja na maombi ya toba ukatubu, kwa sababu Warumi 10:10 inasema kwa moyo mtu huamini hadi kufikia haki, na kwa kinywa ukiri kufikia kupata wokovu. Pengine ulikuwa kwa crusade ama ulikuwa kwa kanisa kama hili, pengine ulikuwa kwa fellowship kwa nyumba ama pengine kwa gari, ukahubiriwa injili hii ya msalaba, ukaamini kwa moyo wako, na yeyote aliyekuhubiria injili hii akachukua hatua nyingine, akakwambia sema nyuma yangu, akasema nyuma, Bwana Yesu, Bwana Yesu, naja mbele zako, naja mbele zako. Kuanzia wakati huo ukatimiza Wakorintho wa pili 5:16 na 17. Mtu akiwa ndani ya Kristo ni kiumbe kipya, tazama ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Kwa hivyo mpendwa, wakati ulimkiri Yesu kuwa Mwokozi na mkombozi wa maisha yako, hapo ndipo ulianza safari. Na safari hii wapendwa, ndio nimewaambia haina kikomo wala haina pumziko. Ni safari uliyoanza kwa sababu ulikuwa katika ulimwengu mwingine, ulikuwa katika ulimwengu wa utumwa, ukatoka sasa kwa mahali pale kwa ulimwengu wa utumwa. Pengine ulikuwa umekaliwa na mapepo na mizimu ya kwenu yalikuwa yanataka kukufanya ukuwe mchawi, kwa sababu hata jina ambayo umeitwa, aliyekuwa anaitwa hilo jina katika ukoo wenu hakuwa ni mtu mzuri, na hata hivyo kama si wa kwenu, ulikuwa ukichukua hatua zake. Pengine alikuwa mlevi wa kupindukia, pengine alikuwa mtu wa siri na vita za zote, na ukaitwa jina hilo. Na sasa mapepo yaliyokuwa ndani yake, hata kama alikufa, yakanyemelea katoto kaliyeitwa kama yeye, kale katoto ingawa kaliitwa kama kuka yake, kale katoto ingawa kaliitwa kama shushu yake, kakaanza tabia Tukasome Wafalme. Kabla hujasoma Wafalme, nataka tukasome Exodus. Exodus chapter number 14. Exodus chapter number 14 verse 10 peke yake. Na ninasoma: hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, wa Misri wamekuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Shika hilo tu, mimi nilikuwa nataka ushike hilo. Wakati Farao alipoona wana wa Israeli wameanza safari ya kutoka kwa utumwa, maandiko yanasema kwamba aliwafuata. Kumbuka kichwa cha ujumbe kinasema kwamba hii safari tuliyoanza haina kituo cha pumziko, ni kusonga na kusonga na kusonga, kukiwa baridi, kukiwa jua, mambo yakiwa mazuri, mambo yakiwa mabaya. Ni safari mpendwa, haina pumziko, ni kuendelea mbele, uwe umetoka uwe hujatoka, ni kusonga mbele, uwe umekula uwe hujakula. Ni safari ambayo haina pumziko. Basi tuende pale katika Wafalme wa Kwanza mstari ni wa 13. First Kings chapter number 13, ndiposa tukayasikanishe yote. Na nimekuambia hii safari tuliyoanza haina pumziko. First Kings chapter number 13, niruhusu tu nifungue polepole tu kama mwalimu leo. Basi Wafalme wa Kwanza 13 mstari wa 8 na wa 9. Mtu wa Mungu akamwambia mfalme, ujaponipa nusu ya nyumba yako, sitaingia pamoja nawe, wala sitakula chakula, wala sitakunywa maji mahali hapa. Maana ndivyo nilivyoagizwa na neno la Bwana kusema, usile chakula chochote wala usinywe maji, wala usirudi kwa njia ile uliyoijia. Basi akaenda zake kwa njia nyingine, wala hakurudi kwa njia ile aliyoijia. Turuke twende mstari wa 14 mpaka 19. Biblia inasema akamfuata mtu wa Mungu, akamkuta ameketi chini ya mwaloni. Basi shika hiyo vizuri sana. Akamfuata mtu wa Mungu, akamkuta ameketi chini ya mwaloni, akamwambia, je, wewe ndiwe yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda? Akamwambia, mimi ndiye. Akamwambia, karibu kwangu nyumbani mule chakula. Naye akamwambia, siwezi kurudi pamoja nawe wala kuingia pamoja nawe, wala sili chakula wala sinywi maji pamoja nawe hapa, kwani nimeambiwa kwa neno la Bwana, usile chakula wala usinywe maji huko, wala usirudi kwa njia ile uliyoijia. Hebu sikia verse number 18 na uweke question mark. Akamwambia, mimi nami ni nabii kama wewe, na malaika akaniambia kwa neno la Bwana kusema, mrudishe pamoja nawe nyumbani kwako, ale chakula, anywe maji, lakini alisema uongo. Umeshika vizuri? Lakini alisema uongo. Basi mtu yule akarudi pamoja naye, akala chakula, akanywa maji. Mstari wa 26, akaenda akamwona yule maiti ametupwa njiani, na punda na simba wamesimama karibu na maiti. Yule simba alikuwa hakumla maiti wala hakumrarua punda.
Nabii yule akamtoa laika yule mtu wa Mungu akamweka juu ya punda wake akamrudisha. Yule nabii mzee akaenda mjini kwake kukaa matanga na kumzika. Haleluya. Na Bwana akalibariki neno lake. Haleluya. Nimekuambia mpendwa, hii safari tuliyoianza haina pumziko. Hii safari tuliyoianza haina kituo cha pumziko. Ni kusonga na kusonga na kusonga. Kuna wakati Jeroboamu mfalme wa Israeli aliasi mbele za Bwana. Na kwa sababu yeye alikuwa anahofia kupoteza ufalme, ukisoma hiyo mlango huko nyuma, yeye alitengeneza miungu kwa dama. Mmoja akaweka madhabahu yake Betheli, yule mungu mwingine akaweka madhabahu yake Dani, katika mji wa Dani. Yule mfalme Jeroboamu akawa anafukiza uvumba kwa hayo madhabahu, na Mungu akakasirika naye, kwa sababu Waisraeli walikuwa wameasi ufalme ulio katika nyumba ya Daudi, sababu mtoto wake Solomon. Waisraeli walikuwa wameasi na wakajichagulia Jeroboamu. Biblia inasema kwamba kuna wachache waliobaki wakiamini ufalme wa Daudi na waliishi Yuda, na nyumba ya Yuda ndiyo pekee ambayo haikuasi. Sasa wao waliishi kumwabudu Mungu aliye hai. Sasa Jeroboamu na Waisraeli wale wengine wakawa wanaabudu miungu aliyoitengeneza, miungu ya dama. Akatengeneza madhabahu Betheli na ingine akaweka katika mji wa Dani. Sasa akawa anayatenda yale machukizo mbele za Bwana. Biblia inasema kwamba Mungu akiwa mbinguni akakasirika, akatuma mtumishi wake aende Betheli, akatabiri kinyume cha Jeroboamu na madhabahu yaliyo mahali pale ya miungu. Biblia inasema kwamba na Mungu, mtu wa Mungu akapewa maagizo. Mpendo, ni vizuri kusikia na kutimiza. Na akaanza vizuri sana, akaisikia sauti ya Bwana na akaitii. Maandiko yanasema kwamba alikuja Betheli akapata Jeroboamu mfalme anafukiza uvumba, na akatoa ishara na akatabiri kinyume na hayo madhabahu kama vile Mungu alivyomwagiza. Na Mungu alikuwa amemwambia kwamba ukimaliza shughuli zako Betheli, usikule wala usikunywe na wala usirudie katika njia uliyopitia. Akamaliza aliyomaliza. Ukisoma maandiko vizuri sana, hapo ndipo Jeroboamu alikuwa anataka kumpiga, akanyosha mkono, mkono ukakauka. Mtu wa Mungu aliye ndani ya Mungu si kwa kuonyesha kidole. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Niruhusu nikwambie kitu. Utakaposikia watu wanaongelelea mtu wa Mungu, usiungane na mpendo. Wengi wao mikono yao ilikauka, wengi wao mikono yao ilikauka kama vile mkono wa Jeroboamu. Lakini yeye mtu wa Mungu amejaa rehema na neema, akaomba Mungu akamrejeshea mkono wake na akashika njia. Kwanza akaambiwa na mfalme, kwa sababu mfalme alikuwa na vingi, ingia kwangu ule na unywe. Na kwa sababu alikuwa on by then, yeye alikuwa hajazima taa yake, yeye alikuwa bado anashikilia sauti aliyosikia. Maandiko yanasema kwamba akatoka Betheli tena akaanza mwendo tena. Nimekuambia hii safari haina pumziko. Shida tulio nayo wapendwa, tulianza safari vizuri na tukaenda vizuri, lakini tukafika mahali wapendwa, tukaona pumziko. Kwa ile pumziko wapendwa, ndipo tulipopatikana. Maandiko yanasema kwamba wakati mmoja wale wa Israeli walianza safari yao, na kwa kule kuanza safari yao, maandiko yanasema kwamba Farao aliamrisha jeshi lake likawafuate wale wa Israeli. Mpendwa, nataka nikwambie adhuhuri ya leo ndio safari ulianza, lakini kuna wengi wanakufuata nyuma. Mpendwa, kuwa na pumziko.
Nataka nikwambie ni wengi wanakufuata na hawakufuati kwa uzuri, ni wengi wako nyuma yako wanakukimbiza kama majeshi ya Farao na hawakukujii kwa uzuri. Mpendwa, kuchukua wakati wako wa kupumzika na kustarehe, nataka nikwambie itapatikana mahali pale. Haleluya! Biblia inasema yule mtu wa Mungu akachukua hatua katika safari yake. Maandiko yanasema akafika mahali akapumzika katika mti wa mretemu. Hapo ndipo shida ilianza. Haleluya! Mpendwa, Paulo akauliza, ulikuwa unakimbia mbio vizuri, nani alikutega? Ulianza vizuri mpendwa, maombi kwako ilikuwa ni chakula cha kila siku, lakini wakati huu unless leo ndiye ametangaza ama apostle atangaze au shughuli ya kufunga na kuomba. Ulianza vizuri, ni kipi kilichoendelea? Mpendwa, safari hii haina pumziko, na utakapopumzika ndipo nakwambia hapo ndipo pataanza shida. Haleluya, Bwana asifiwe. Akapumzika katika chini ya mretemu. Kwa hivyo ni kwa sababu ni kule Israeli, na nilipokuwa ninasoma jiografia, Israeli ni sehemu jangwa, kwa hivyo jua ni kali, na kwa hivyo alionekana amesweat, akaona kamti kazuri, kalionekana kazuri, na akapumzika chini ya kamti, kivuli kizuri, lakini ilikuwa mtego kwake. Hii safari tuliyoanza mpendwa, haina pumziko. Haleluya! Maandiko yanasema kwamba yale aliyokuwa ameyatenda kule Betheli, katika yale madhabahu aliyokuwa ameyatengeneza mfalme, aliyokuwa ameyatenda mahali pale, kuna wana wa nabii mmoja mzee walikuwa wameshuhudia na wakaenda wakisema yale wameyaona. Yule nabii mzee yeye alikuwa, sauti ya Mungu ilienda kitambo. Sauti ya Mungu ikienda kupendwa, hawi. Sauti ya Mungu ikienda mpendwa, ukipata pumziko katika hii safari, utaacha na experience. Ulikuwa unatabiri hivi, ulikuwa unahubiri hivi, ulikuwa unaongea na lugha hivi, lakini sauti ya Mungu, Roho wa Mungu alienda kitambo. Maandiko yanasema yeye alikuwa ni mtu wa Mungu sawa, yeye alikuwa ameanza vizuri sawa, lakini hapa katikati ya njia akawa na pumziko, akaona kamretemu kazuri. Nikimwangalia katika ulimwengu wa kiroho, naona alikaa mahali pale, na kwa sababu pengine jua ilikuwa kali, alikaa tena mahali mzuri, na pengine hata alilala chali, akisikia kwa upepo kazuri, hakujua wala hakutambua huo ulikuwa ni mtego kwake. Hallelujah. This journey doesn't have a resting point. Maandiko yanasema kwamba akiwa amepumzika mahali pale, akamwona tena mzee amechomoka, anakuja amepanda sijui ni farasi ama ni punda. Yeye akamfikia akampa salamu kawaida. Yeye wakaanza ngumzo mahali pale. Mpendwa, wacha nikwambie mpendwa, mtu ambaye alikuwa kwa safari vizuri, tena kama na pumziko, hapo ndipo mshele unaanza. Basi ni Yesu. Mpendwa, wakati utakosa maombi, wakati utakosa kusoma neno, wakati utakosa kwenda fellowship, wakati unasikia hauna mzigo wa kwenda kanisani, hapo ndipo sasa pumziko inatokea, na hapo ndipo utakapopatikana. Maandiko yanasema ya kwamba yule mtu wa Mungu alikuwa vizuri katika safari, lakini akafika mahali akawa na pumziko, shida ikaanza mahali pale. Haleluya! Ambia Mungu akusaidie usiwe na pumziko. Akatokea pale mzee, namwangalia katika ulimwengu wa kiroho, alikuwa ni mzee wa makamu tu, ana umri wake wa kizee, experience ya kutabiri alikuwa nayo. Yeye alikuwa ni nabii wa kitambo, lakini aliyezoea Roho wa Mungu akamwacha, akaanza kutabiri vyake. Hapa ndipo kuna shida, wapendwa. Kwa nini unakubali nabii mzee Pumziko pasta na mimi si atakupata mahali pale. Ambie Mungu akusaidie katika hii safari. Akatokea mahali pale, akamsalimia, wakaanza gumzo. Wewe ndio mtu wa Mungu aliyetoka Yuda. Tena yani ile approach hata yenyewe iko na heshima zake. Ya approach peke yake, wewe ndio mtu wa Mungu uliyetoka Yuda. Hati nimesikia huko kanisani kwenu kuna Mkorino alikuja. Eti siku hizi anatafsiri lugha kama mama. Kaiwate mwanamke mimi si. Wakaanza gumzo mahali pale. Wewe ndio mtu wa Mungu aliyetoka Yuda. Basi mimi ni nabii kama wewe. Basi tulipotoka pale kwa mama, tulipotoka pale prophetic, nataka nikwambie kuna kanisa lingine nilipata pale. Nakwambia pale Roho anatembea, Roho anatembea. Yaani unachochewa, unachochewa. Nabii mtu wa Mungu ambaye amepata pumziko. My friend, kitakachofuata mahali pale katika kila pumziko, wapendwa, mwanzo wa pumziko kunaonekana ni kuzuri, lakini mwisho wake kuna mauti. Amwambia mimi ni nabii kama wewe, sawa? Na mimi nimepokea neno la malaika kwa Bwana, ameniambia nikurudishe kwangu ule na unywe. Yaani mweleka kidogo tu. Mtu ambaye amepumzika, mtu ambaye ameacha maombi, utakuwa mweleka kidogo sana. Ai, siku hizi Reverend anaonekananga aje? Mimi simuonangi vizuri. Bwana asifiwe. Sijuzi tuliambiwa hapa. Mimi jamani. Sijuzi tuliambiwa hapa. Sijuzi tuliambiwa hapa. Kikwetu hatunyoshangi mkono hivi. Wanaongelelea hii chain. Wanaongelelea hii chain na hii pete. Ni utoto wa kiroho. Na mimi huwa sina shida na watu kama hao. Ni utoto wa kiroho. Unajua katika ministry ukikutana na mtu njiani ako na shati ya pink, ako na shati ya pink na inakola kama hii, ujuange obvious huyo ni bishop ama ni reverend. Sawa? Ukikutana na mtu njiani ako na msalaba kama huyu na pete kama hii kuna apostle, ujuange huyo ni apostle ama ni bishop. Kulingana na ministry. Sasa wacha nikufundishe. Sababu wewe unachukulia yani ule mshene kuongea vitu ambavyo hujui. Wacha hivyo.
Wajue ni meaning yake ni
Hawajui mini yake. Wacha hivyo, wacha hii msalaba unaona. Kuna kamkwaju kanapeangwa na kakofia wanapeangwa mabishops. Wachaka kuongelelea kitu usiojua. Kaa chini kwanza ufundishe na ulizane maana ya kitu kabla ya kuongelelea. Kuna kamkwaju wanapeangwa as far as the ministry is concerned. Amen. Kabla hajakuwa ordained, ulikuwa unamuona nani? Sasa hizi zinapewa mtu ambaye ako ordained. Ako ordained na ako na certificate, na ukienda Sheria House, Sheria House iko pale Harambee Avenue, Sheria House iko hapo. Ukienda hapo utapata jina yake hapo. Ukienda hapo utapata jina yake. Mahali wameandikwa mabishop na maapostles utapata jina yake hapo. Na hiyo ndio desturi ya nini? Ya huduma in Kenya. Na mimi naongelea vitu sio. Na unasema, nani siku hizi unaona hiyo msalaba wake? Siku hizi unaona hiyo pete amevaa? Hai, hapana. Hai. Sasa yule mtu wa Mungu, maandiko yanasema kwamba nabii mzee akakuja akampata katika kituo cha pumziko. Akamwambia, mimi ni nabii kama wewe na nimesikia lugha kama wewe na nimeambiwa na malaika. Wale mtu ambaye ako kwa kituo cha pumziko, Biblia inapiga kwa malaika haraka. Nimeambiwa na malaika nikurudishe kwangu nyumbani ule na unywe. Sasa mtu wa Mungu, yeye akaambiwa na malaika, tena ni sauti ya Mungu Nilimwambia, ona mtu ambaye ameanguka bila kujua. Sasa tutasikia sauti ya malaika ama tutasikia sauti ya Mungu mwenyewe? Sasa ni nani amesikia kitu hapa? Ni mwenye ameongeleshwa na malaika ama ni mwenye ameongeleshwa na Mungu?
Mwenye anaongeleshwa na malaika.
Lakini kwa sababu alikuwa amechukua pumziko, haikuwa na budi asikize ya uongo. Tena maandiko yamesema kwamba yote aliyomwambia yalikuwa ya uongo. Mpendwa, acha nikwambie kitu pengine hujaiko. Sio manabii wote wanakuwa manabii wa kutoka Mungu.
Wa ukweli.
Haleluya. Haleluya. Maandiko yanasema kwamba yule akaambiwa, mimi ni nabii kama wewe, na malaika ameniongelesha kwa neno la Bwana, akaniambia nikurudishe nyumbani kwangu ule na unywe. Lakini maandiko yanasema alikuwa anamwambia uongo. Amen. Haleluya. Ah, napenda hili neno. Napenda hili neno. Bwana asifiwe. Na kwa sababu mtu wa Mungu alikuwa amepumzika, kwa sababu mtu wa Mungu alikuwa amepumzika, ikabidi asikie na sio la kweli, na akadanganya. Ambia Bwana akusaidie usidanganye. Sema Bwana nisaidie nisidanganye. Sema kwa sauti, Bwana nisaidie nisidanganye. Yes, sema tena. Sema tena. Ndio nimekuambia yeye ni nabii wa Mungu. Yeye amemdanganya, nimeambiwa na malaika, na huyu naye mwenye kuambiwa alikuwa amesikia sauti ya Mungu. Hapa ndipo sasa wewe huwa utakuwa uko wini, Pauli kwa kapata hiyo. Hicho ni Kiswahili cha mbali. Tafsiriwa na hapo ndipo atakuwini kwa sababu ya pumziko. Nitafutie ndugu ama dada ambaye amepata pumziko. Kesha alikuwa anaenda kila Friday, hata kama kanisani kwao kuna kesha, anatafuta kesha mahali ilipo anaenda. Yeye hakuwa anakwenda kesha. Nataka nitafutie ndugu ama dada aliyepata kesha, yeye ambaye maombi sio kitu kwake. Nikuonyeshe ndugu ama dada atakayepigwa mweleka na shetani. Nitafutie ndugu ama dada yeye, nitafutie ndugu ama dada yeye ambaye amechoka, amesema wacha nijipatie leave kwanza nipumzike kwa nyumba. Hiyo kupumzika kwa nyumba, hapo ndipo utapatikana. Na mimi huwa siadvise watu hivyo kabisa. Mimi huwa siadvise watu kukaa kwa nyumba, kwa sababu hiyo ni pumziko fulani. Hata kama mahali unaenda unasikia kuna baraka zako, usikae kwa nyumba, tafuta kanisa mahali uende, kwa nyumba ya mtu fulani. Hata siku hizi sisi tuko kwa mtandao, naweza angalia nikiwa kwa nyumba, naweza weka data za 1000 niangalie. Ndio utaangalia ukiwa kwa nyumba. Unajua katika ibada kuna mambo mengi sana umekosa. Nashukuru Mungu, Pastor Sam ako hapa. Ananiambia kama mambo mengi sana, ninampenda. Yaani nilimpenda the first day nilipokuja tu. Nilimpenda tu hivyo tu. Na kwa kuja na akapotea nikasikia roho yangu imeshushika sana. Kwa beautiful. Juzi aliniambia siku ya kwanza ya kuja hapa alikuwa anataka aone huyu anaomba hapa ni nani asubuhi. Alikuwa anataka kuona. Na tena tukianza kusifu hapa, jinsi ya kwa mahali pale anasukuma mameza na maviti hivi. Jinsi tunasifu tuko hapa, yeye ako kwa nyumba yake pale, anaingia kwa sifa na sisi. Unaona? Yeye ako kwa nyumba lakini anasifu na sisi. Lakini kuna mwingine anasema kwamba mimi nitaangalia ibada kwa mtandao. Nakwambia hii ni pumziko fulani. Kwa sababu hii huwa wameonyesha mpaka mwisho. Kuna mambo mengine sana watu wanaruka. Kama kipindi nimejua nacho, tumekuwa nacho hapa. Ndio? Yes. Sasa hiyo ndio kupita. Ndio utaiangalia kwa mtandao, lakini sifa hautasifu na sisi. Utaiangalia kwa mtandao, hiyo ni kupumzika kwa aina fulani. Mambo yakiwa mazuri na yakiwa mabaya, hii jani, hii Wakati unaokubalika, wakati unaofaa na wakati usiofaa. Mungu anabaki kuwa Mungu. Mambo yao mabaya, mambo yao mazuri, yeye anabaki kuwa Mungu. Ni kulitia jina lake Bwana. Haleluya. Kamwambia, mimi ni nabii kama wewe, ndio. Na malaika amesema nikurudishe ule na unywe, ndio. Lakini maandiko yanasema alimwambia kwamba nionyeshe ndugu ama dada ambaye ameingia katika pumziko katika safari hii, nikuonyeshe mtu aliye wa kudanganya haraka na upesi sana na kuingizwa box, na kuingizwa box. Haleluya. Utaanza kusema hata Mungu anaelewa. Mungu anaelewa nini? Sababu ulipumzika ukaacha maombi, sababu ulipumzika ukaacha safari. Sasa nabii mzee akakupata na akakupata. Kama si Mungu wapendwa, Waisraeli wakalipatikana, lakini wao hawakunyamaza. Walitazama nyuma wakaona ni vumbi, farasi wa Farao wanakuja na hawakuji kwa uzuri, wanawakimbiza wakawarudisha tena kwa utumwa. Mpendwa, wacha nikwambie, mizimu ya kwenu hakuna kitu umeshinda wewe, ni hili jina la Yesu. Unajua ni kweli, ukiwacha kanisa siku moja ndio utajua. Hakuna kitu kibaya mpendwa kama kugonga nyoka na ukose kuiua. Hiyo nyoka ikipona, hiyo njia haipitikangi. Na sasa wacha nikwambie mpendwa, na sikutishi, hii ni nyoka tunapiga. Jaribu, jaribu tu. Jaribu kutoka kanisa. Ndio ujue shetani, ndiposa unasikia watu wanasema wanaondoa vibaya. Toka vibaya nani? Wewe mwenyewe ulipumzika, ukapatikana na nabii mzee akakurudisha, ukakula chakula, kifupi utakipata my friend. Hapo sio tafadhali. Na ndiposa nakaanga ndani ya Yesu sababu najua ndani ya Yesu kuna pumziko. Najua nikitoka ndani mapepo na mashetani na huwa nakanyanga hata asubuhi. Hey. We. Mpendwa, wikitayo wa leo yeku bati ya penzi Yesu mboka. Iwi. Chenye utaonyeshwa mpendwa, utasema ulikotoka walikuombea vibaya. Ni nyoka uligonga na hukuua. Ni pumziko ulipata mpendwa, ukapigwa mwareka na shetani. Akadanganywa, akadanganyika, akaingia mbox. Akaingia mbox. Nionyeshe ndugu aliyekuwa mwombezi, akaacha maombi. Hiyo ni pumziko alichukua, aliingia box. Akaanza kutangaza watu wanaomtumikia Mungu. Naye Mungu akakasirika naye. Haleluya. Unajua Yehoshafati, ukisoma Second Chronicles chapter number 20, Jehoshaphat the other minute aliongoza worship team, wakamwimbia Mungu akamtukuza Mungu, akashuka kwa maadui zake Jehoshafati, wakapigana wenyewe kwa wenyewe. The same Jehoshaphat the other minute akajiunganisha na mpatano mwingine ambaye alikuwa ameasi Mungu. Jehoshafati akakasirisha Mungu, biashara waliokuwa wameianza ikaharibika na Mungu akabaki kwa Mungu. This journey doesn't have a resting point. Lakini mpendwa, saa ingine unaingia box kwa sababu umepata kituo cha pumziko, akarudishwa nyumbani. Sasa yeye kwa sababu amepatikana, sasa sauti ya Mungu ni hadimu kwake, akaanza kusikia sauti za nje, kama vile wewe unasikia sauti za nje. Sasa ni nani Bwana? Hebu nikuulize, mahali umezaliwa huko ndio kwenu. Sasa nani kutoka nje aanze kueleza sana kuhusu kwenu? Nani? Ambaye makubaliano watu nje wanaanza kuuliza hapa, kukuambia mambo ya hapa. Wewe ndio waambie ama wao ndio wakueleze? Bora uone wewe umepumzika in one way or the other, my friends. Utawakubaliaje sasa wakueleze habari za kwenu? Utawakubaliaje sasa wakueleze habari za mama yako? Ni mtu ambaye alipata pumziko katika safari, akarudishwa mahali pale, na kwa sababu alikuwa anaangaliwa, alikuwa anadanganywa.
Maandiko yanasema kwamba kunayo njia inaonekanayo sawa machoni mwa mtu, lakini mwisho wake ni mauti. Akarudi pale na nabii mzee amemweka mweleka. Arudi mwake nyumbani, wakakula wakakunywa. Na Mungu akiacha mtu ni mwingine. Nakwambia Mungu anaweza tumia kingine. Yeye alikubali akaweka mweleka. Sasa wakiwa pale wanakula, Mungu alikasirika na yeye kiasi ya kwamba hata sauti yake sasa hawezi shukisha kwake, akashukisha sauti yake kwa yule nabii sasa aliyemdanganya. Mungu akikasirika na mtu ni mwingine sana. Siku moja Mungu alikasirika na Balaamu. Mungu, the other minute, Mungu alimwambia Balaamu, usijaribu kumlaani niliyembariki. Na kwa sababu naye Balaamu alikuwa ameahidiwa vingi na mfalme Balaki, akawalaani Israeli. Akaendelea kuinsist, akamlaani Israeli. Maandiko yanasema kwamba alimpiga punda, akampiga punda, Mungu amekasirika. Huyu mtu nimeongea naye, bwana anisikii. Mungu akakasirika. Alipokasirika, malaika akasimama mbele. Na Mungu akamake sure hapo kulikuwa na mwanda. Njia ni nyembamba, kuna ukuta pande ile, ukuta pande ile. Sasa punda wa mnyama, yeye akaona malaika amesimama mbele na upanga. Akamwambia Balaamu alipiga punda mara moja mara mbili, punda akaongea. Mungu akikasirika anaweza kutumia chochote ndio kuonyesha yeye Mungu. Na ikifika wakati wa mambo si mazuri. Usikubali kuwa na pumziko, Mungu asitumie kile ambacho hangeweza kutumia. Na akikutumia anakutumia kwa kukuadhibu. Balaamu akapiga punda mara mbili, akamfunga akamuuliza, nimekuwa nikikubeba siku zote. Kwa nini unanipiga? Balaamu maandiko akasema punda alikasirika akamkwaruzisha mguu katika ukuta. Wakati Mungu alikasirika na yule mtu wa Mungu kutoka Yuda. Sasa yeye alitaka kumwonyesha mimi ndiye Mungu. Akashuka sasa. Roho yake akashuka. Yule nabii aliyemdanganya. Akamwambia, na kwa sababu kusikia sauti ya Bwana, maiti yako haitazikwa katika makaburi sababu yako. Sasa unabii ukatolewa kwa ghadhabu. Hivyo ndivyo inakuwa kwa mtu ambaye ameacha njia za Bwana, kwa mtu ambaye amepata pumziko katika maisha, kwa mtu ambaye ajirudii, kwa mtu ambaye amepigwa mweleka. Ambia Mungu akusaidie usipigwe mweleka na nabii mzee. Haleluya. Ni kwa neema mpendwa tumeokoka. Ni kwa neema mpendwa. Ndipo sababu akasema, na ufanyia wokovu wangu kazi kwa hofu na kutetemeka kwingi. Sababu alijua licha ya kuokoka anaweza tupwa nje. Aliposhuka Roho wa Mungu akamwambia, kwa sababu hukusikia sauti ya Bwana, maiti yako hapo ni mauti imetangazwa ama si mauti imetangazwa? Na mauti hiyo imetangazwa imetokana na nini? Kwa mtu ambaye alistarehe na akapumzika katika safari. Pendo, hii safari tuliyoko na kwaye kwake hii haina pumziko. Jua unafuatwa, mizimu ya kweli haitoki kukufuata. Kama babu yako hakushinda, kama baba yako hakushinda, wewe ni nani mjukuu kaishinde? Na kila wakati unatatiza na kuharibu falme zao. Wakitaka kufanya haki wanakupata, umesimama pale na moto unapiga. Sasa kila wakati wanakuanga wanauma midomo sababu yako. Wewe chelewa tu katika safari upate pumziko, ukose maombi, uingie kwa mshene. Mpendwa, nikwambia utapatikana na kivumbi kilichompata mtu wa Mungu kutoka Yuda. Biblia inasema kwamba walipomaliza kula, kula alikula ni sawa, kunywa alikunywa ni sawa, na akaburudika, ndio kwa sababu amewekwa mweleka. Sasa ikaonekana kana kwamba mambo yamekuwa mazuri, lakini huo ndio mwanzo wa kifo chake. Akatandikiwa punda, akaondoka, akampa mkono wa buriani yule nabii mzee. Mtu wa Mungu akaendelea na safari yake.
Ghafla bin pu, ghafla bin pu, simba akatokea msituni. Simba akaruka juu, akapita na mtu wa Mungu. Sasa ya kushangaza ni ya kwamba alipita na yeye akaanguka pale, mtu wa Mungu amekufa. Sasa simba kawaida yake wanamla punda. Sasa cha kushangaza siku hiyo, maandiko yanasema simba alilala mahali pale, maiti akalala mahali pale, na punda akasimama mahali pale. Punda, simba hakurukia punda, wala punda hakumwogopa simba. Yaani Mungu akifanya kazi na mwanadamu, akiamuru kumwadhibu mtu ambaye alipata pumziko, mtu ambaye aliacha njia zake Mungu, mtu ambaye aliamua kufuata mawazo yake, mtu ambaye ameamua kuasi Mungu. Mungu akiamua kudili na yeye, hata ulimwengu unasimama. Haleluya. Hii safari haina kituo cha pumziko. Mpendwa, ni wengi wanaokufuata, ni wengi wanaokufuata mpendwa, na hawakufuati kwa uzuri. Usisinzie wala usilale. Hakuna wakati wa kustarehe, ni wakati wa kung'ang'ana na kung'ang'ana. Kama ni masahani, masufuria yawekwe kando, wapendwa, tutafuta uso wa Bwana. Sema mtumishi wa Mungu, kama si yeye Mungu, maadui zetu wangalitumeza tukiwa hai. Usifikiri kwa mahali pazuri sana, ni kutembea na kusonga mbele katika safari ya imani. Usikubali chochote kipate kuwa kikwazo katika njia yako. Usikubali ukaweka mkono, ukaweka yaani mweleka na chochote kile katika hii safari. Mtu wa Mungu alianza vizuri, lakini akamalizia vibaya. Paulo akawaambia Wagalatia, enyi Wagalatia pumbavu, nani aliyewaroga? Mlianza vizuri kwa roho, mnamalizia kwa mwili. Haleluya. Maandiko yanasema kwamba yule mtu wa Mungu kwa sababu ya kupata pumziko katika safari hakuimalizia. Pendwa, chunga sana, ng'ang'ana, jipe moyo, kwa sababu kuna yeye ya kutia Mungu. Mwite hata mambo yakuwa mabaya, hata kuwa kwa milima, hata kuwa kwa mabonde, mulitie jina lake. Jina la Yesu ni ngome imara, wenye haki wanalikimbilia wanakuwa salama. Amen. Yes. Watakuita majina ya kila aina, watakudharau, watakuambia sasa wewe umetuletea dini nyingine katika hii familia yetu. Wacha nikwambie, hawa ni majeshi ambayo yanakufuata. Wewe ng'ang'ana na usizimie wala usipumzike, naye Mungu wa mbinguni atakushika mkono. Haleluya. Yes. Bwana Mungu wa mbinguni akawabariki. Naomba tukasimame mbele za Bwana. Maisha yako unayajua vizuri. Kwa njia moja au nyingine, ilifika mahali ukawa na pumziko katika hii safari. Hapo ndipo chanzo cha kushindwa kwako kilitokea. Hapo ndipo chanzo cha kulemewa na safari kilianzia. Hapo ndipo uvivu na uzembe ulianzia kwa safari. Zamani ulikuwa mtu wa maombi, hata kama ni kuja ibada ulikuwa unakuja mapema. Ni nini sasa kimekuwa? Siku ya kesho vile ilivyo ni siku ya kazi, vile ilivyo siku ya kazi kesho. Mimi najua kazini utawahi mapema, lakini ikifika Sunday ndio usingizi unakuwa mtamu kuliko siku zote. Kwa nini? Kuna pumziko mahali mpendwa, kuna pumziko mahali mpendwa. Mimi nimefanya kazi Marikiti, na ukienda mahali pale some minutes 5 in the morning unapata kuna watu wamefika pale. Unauliza mtu, wewe unakaa wapi? Nakaa Kayole. Ni Marikiti leo, wewe unakaa wapi? Nakaa Githurai. Sasa unashindwa, huyu mtu nimempata hapa, nimefika some minutes to 5, huyu alikuja hapa saa ngapi? Lakini siku ya Jumapili usingizi ni mtamu, analala, anajigeuza na saa 2 analala, ni wapi hapo mpendwa? Ni pumziko fulani. Ambia Mungu akusaidie, si kwa nguvu wala kwa uweza, bali ni kwa Roho wake Mtakatifu. Neema ya Bwana ikakutoshe. Kuanzia leo usipate pumziko katika hii safari, ni kwa sababu kwa kila pumziko kuna mauti nyuma yake. Mungu wa mbinguni akusaidie.
Akuwezeshe katika safari katika jina la Yesu Kristo. Basi tunapoenda kuongoza pambio ya kuabudu, wewe unajijua vizuri, unajua sasa ni wapi ambapo ni kana kwamba umekuwa na usingizi, ni kana kwamba umekuwa na starehe, ni kana kwamba umekuwa na pumziko. Hapo ndipo chanzo cha kuanguka kwako, hapo ndipo chanzo cha kufa kwako, hapo ndipo chanzo cha hata kufa kiroho. Mungu wa mbinguni akatusaidia katika jina la Yesu Kristo.
Anaweza Bwana, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza Bwana, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana Yesu, anaweza, anaweza Bwana, anaweza Bwana, anaweza Bwana,
Baba Mungu, Muumba mbingu na nchi, katika jina la mwanao Yesu Kristo, nasogea mbele zako jioni ya leo. Mungu wangu na Baba yangu, tunakushukuru Jehova. Baba, tazama watu wako ndio hao Bwana, nimewapa ulichonipa Mungu wa mbinguni. Baba, tazama wamejitambua na kujifahamu Jehova Mungu kwa njia moja au nyingine katika safari hii Jehova Mungu, pengine wamepata pumziko, na kwa njia hiyo Jehova Mungu, pengine wamekuwa na kushindwa kwa aina fulani. Mungu wangu na Baba yangu, ewe Mungu ujuaye toka undani wa wanadamu, na kuomba kuanzia leo Bwana kuwasaidia watoto wako Bwana katika safari hii Mwokozi. Baba, watie nguvu. Ninajua kwamba ni milima na mabonde Bwana iko mbele zao. Ninakuomba usiku wa leo Baba ukawatie nguvu katika milima Mwokozi. Baba, nakuomba ukatembee nao katika mabonde Jehova, nakuomba ukatembee nao Baba, wasipatikane Baba wamekata pozi katika chini ya mlete kama yule mtu wa Mungu kutoka Yuda, na hapa ndipo kulikokuwa na kuanguka kwake Jehova. Mungu wa mbinguni, nakuomba ukawasaidia watu wako Baba, unawajua hata kwa majina yao, kuanzia leo wape nguvu mpya katika safari hii. Baba, hali Jehova inawafanya kana kwamba wanapumzika katika safari. Hali Bwana inawafanya Jehova wakaani kana kwamba wanapigiwa na maadui zao. Hali inakaa kana kwamba Mungu, kana kwamba wanapigwa mieleka na yule mshetani. Baba, kuanzia leo Jehova Mungu, kupitia kwa neno lako Mwokozi, naomba kuwatie nguvu na kuwashika mkono wakibidi katika safari hii Baba, ukatembee nao. Mungu wa mbinguni, Bwana tukuze maishani mwao katika jina la Yesu Kristo. Basi tukiwa katika hali hiyo, kila jicho likiwa limefungwa, kila kichwa kikiwa kimeinamishwa, huko mahali pale unajijua vizuri sana. Sijui ni wapi hapo shetani alikuwa anataka kukuingiza box.
Kama si Yesu ungaliingia box kwa njia moja ama nyingine, kuna pumziko katika maisha yako. Ungalipenda Bwana akaliondoe hilo pumziko linakufanya ni kana kwamba ukazi, ni kana kwamba unashindwa. Inua mikono mahali ulipo tu, Mungu anaye sirini akuepushe na hiyo pumziko. Usiwe Mungu kama mtu wa kushindwa katika hii safari, katika jina la Yesu. Kila jicho likiwa limefungwa. Baba Mungu, wewe ndiye Mungu uonaye sirini, Jehova. Tazama watoto wako Bwana, wanajijua vizuri, unaelewa mapito yao. Tazama hiyo mikono imeinuliwa mbele zako, Mungu wangu na Baba yangu, kila aina ya kushindwa, kila aina ya pumziko, kila aina ya mieleka ambayo amewekwa na ile mwovu shetani katika safari hii, Jehova Mungu, unajua na unaelewa. Ewe Mungu urejeshaye, na kuomba usiku wa leo Baba ukawarejeshe katika jina la Yesu. Bwana, usiwaache wakadanganyike tena, kama yule mtu wa Mungu kutoka Yuda alidanganyika, mauti akatoka mahali pale. Baba, ninakuomba ukasaidia watoto wako, ni kwa sababu unawaona hata unawajua kwa majina yao. Ee Mungu, wasaidie katika safari hii. Bwana, washike mikono, Bwana watie nguvu, Bwana wawezeshe katika jina la Yesu. Usikubali adui akawapigia katika safari hii, usikubali adui akawakaribia Mwokozi. Baba, washindanie katika jina la Yesu. Vile ulivyoshindania Waisraeli, vivyo hivyo washindanie. Mungu wa mbingu na nchi, Bwana wakumbuke, Bwana wakumbuke, Bwana wakumbuke katika jina la Yesu Kristo. Ndiye Bwana na Mwokozi, naomba na kushukuru.
Bwana